Haya, kama nyinyi umesahau, mi siwezi sahau. Hii ni during campaign time. The president, inasemekana the president imechuziwa na God. President wa kanisa, pastor, bishop, father, whatever. Huyu inasemekana ni choice from God. Mimi siwezi sahau. Kama nyinyi wa Kenya umesahau, mimi hapana, mimi sijasahau na sitasahau. So nataka kusikia president wenyu bila alikuwa anasema wakati hiyo na wakati hiyo, kama hizo vitu ametekeleza kweli.
The Bluetooth device is ready to pair.
Nataka kuona.
The Bluetooth device is connected successfully.
So uko ready kusikia? Haya, ndio hii hapa.
The deputy president campaigned through the vast Nyandarua County, combing through various town centers to popularize his Hustler movement narrative.
Uchumi nione hapa watu wa uchumi, tupange, tupange, tupange.
DP Ruto made more than 10 stops in his day-long campaign.
Hapa bottom. Hapa chini, hapa bottom eh. Alafu tuende up. Yaani bottom alafu up. Bottom up.
President Uhuru Kenyatta's deputy for the last 9 years, saying the Jubilee administration plans had been hijacked. The DP fashioned himself as the best remedy to return the country to the implementation of the Big Four agenda.
Mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumekubaliana, hata kama rais wetu anaenda kustaafu, si mimi niko, mimi nawahakikishia kwamba tutaweka 100 billion kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa Shamata na vijana wa Kenya.
A defiant deputy president described his competitor as a familiar foe. The DP said he holds the winning hand that will floor his competition in the forthcoming general election. Ruto claimed while his competition was forming a boardroom coalition, he had formed an alliance with the voters.
Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda serikali 2017? Hata wakati Maraga alilete kisirani, si tulirudi tena kutafuta serikali mpaka tukapata? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii ya 2022 itatushinda kweli? Hii si tunapanga mapema na asubuhi.
With Nyandarua Governor Francis Kimemia, Ndaragwa MP Jeremiah Kioni, a National Assembly Majority Leader Amos Kimunya, who hailed from Nyandarua County, all in Raila Odinga's campaign entourage, the three were in the crosshairs of UDA lieutenants.
Hawa watu wote, sisi hata ukisikia mjumbe wa hapa ako ODM, sisi hatuko ODM.
Niwaulize, ni nyinyi mlituma Kioni, Kimemia na Kimunya wakaseme ati nyinyi ni watu wa Tinga? Kimemia na Kioni na Kimunya wako peke yake? Wako peke yao? Sasa mimi nauliza nyinyi, sisi watu milioni 8 hawa wote tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Ati kuna watu wanatuambia saa hii ati sisi watu wote hawa tumekosa mtu ya kutuongoza.
The deputy president continued his onslaught and the bottom-up crusade. Ruto pledged to supply 25 coolers to the county to enhance milk processing in the region. He equally pledged 100 billion shillings for youth empowerment projects and an additional 50 billion shillings to improve farming and small businesses.
Watu wamepangia sisi uchumi miaka yote kutoka juu, hawa wa chini wanangojea na wamengojea miaka 50 haijafika. So safari hii mimi nataka tukubaliane, tunaanzia juu tena ama tupindue tuanze na chini? Si tuanze na hapa chini?
Mpango wetu wa uchumi ni kuinua walio chini kuwaleta juu. Tunaanza chini tukienda juu, inaitwa bottom up. Tunaanza bottom, tunaenda up.
As the
Yes, hiyo ni wakati wa campaign. Mtindo yetu ya campaign ni bottom up. Tunaanza chini, tunaenda juu. Maisha natoka chini inaenda juu. Na sasa vile maisha sahii iko, maisha imetoka chini iko juu. Bottom up ambayo dola sahii ni 137, imebaki shilingi 3 ingie 140. Hiyo ndo bottom up. Siwezi sahau. Wewe kama umesahau, shauri yako, lakini Lazima ukumbushwe ndio ujue mtu ulichagua ndio hii, ndio hii, ndio hii. Sasa usilie, sherekea bila ulikuwa unasherekea ushindi, sherekea sahi. Like the video, share the video, support the